Leo hii Chadema wanateseka, mwenyekiti wao yuko ndani, lakini kwa sababu ya mtu mmoja tu kukosa utii. So madhara ya kukosa utii yanaweza kusababisha taifa, watu wengi kupata shida. Kabla mwenyekiti hajakamatwa, wakati nimetoa ule unabii, waliniita ili niweze kuomba na mheshimiwa Lissu. Tata mke wangu anajua, na Ashera anajua. Lakini kipindi hicho Mungu akaniambia usifanye chochote. So sikufanya chochote, sikupokea simu. Wakati ananipigia niweze kumwombea mheshimiwa, sikupokea simu. Mungu aliniambia nisifanye. Wakati naitwa kwenye ma interview kwenye redio mbalimbali nikafanya interview nikakataa kwa sababu Mungu aliniambia toa ujumbe wangu, nyamaza. So sikuwa na cha kuongea zaidi ya hapo. Baada ya muda fulani Mungu akanipa ujumbe namna ya kuiambia Chadema kuisaidia kwenye mambo fulani. Nikamtafuta yule msaidizi wake na mheshimiwa. Nikamwambia tuwasiliane na jambo, nitakuja popote kwa gharama zangu, na shida na mheshimiwa, kuna maelekezo ninayo. Unajua alinijibuje? Niko likizo. Nikamwambia haina shida, take your time, hata kama sio wiki hii, lakini hakikisha nawasiliana na mheshimiwa na maelekezo yake. Mungu amenipa maelekezo yake. Nikanyamaza. Mungu ameshaniambia cha kufanya na hata
Rais Samia kupitia watu wake wa karibu na afisa mmoja wa ofisi ya msajili wa vyama vya siasa wamekwenda kuwarubuni waliokuwa viongozi wetu. Mmoja walikuwa viongozi wetu na mwenzake mwingine nitawataja kwa majina. Wakaenda kumrubuni aliyekuwa makamu mwenyekiti wa chama upande wa Zanzibar, anaitwa Saisi Isa Mohamed. Yeye akawa mstari wa mbele kufungua kesi. Nyuma yake akawa aliyekuwa naibu katibu mkuu Zanzibar, anaitwa Salum Mwalimu, kafungua kesi mahakamani ya kwamba wakatoa hoja ya kisingizio tu kwamba maslahi ya Zanzibar hayapewi kipaumbele ndani ya Chadema. Hiyo hoja si ya kweli, lakini hoja ya kisingizio tu. Swala la msingi, wameamua kuishambulia Chadema moja kwa moja. Mosi, wameamua kumkamata mwenyekiti Lissu na kumbambikizia kesi ya uhaini, wakiamini kwamba wakimweka ndani kwa kesi isiyo na dhamana, tulioko nje, mkakati ule ule ambao Samia aliutumia mwaka 2021 mwezi Julai alipompa aliyekuwa mwenyekiti wetu Mbowe wakati huo kesi ya ugaidi. Miezi 7 tukasota mahakamani, Mbowe sio gaidi, Mbowe sio gaidi. Alipokamatwa alikuwa Mwanza kwenye kongamano la katiba mpya. Ukawa mkakati wa Samia kuzuia mapambano ya katiba mpya yasimame, na wakati ule akafanikiwa kutupotezea muda kwa miezi 7. Samia huyo huyo ameamua kutumia mkakati kama huo huo wa kumkabili Lissu na kesi ya uongo ya uhaini, akidhani kwamba atatumia mbinu ile ile na sisi tutakuwa wale wale wa
Iendelee kuimarisha mahusiano na serikali. Hatuwezi kufanya kazi peke yetu, hatuko mbinguni bado, bado tuko duniani. Ama kwa upande wa kanisa na taifa letu, mbele yetu upo uchaguzi mkuu wa serikali. Uchaguzi ni tukio na jambo la kikatiba. Tunasikia mengi humo mitaani, wako wanaosema tuahirishe uchaguzi, wako wanaosema tuendelee na uchaguzi. Tuliase kanisa na taifa ni jambo, tutafanya jambo baya kabisa kama tutafika mahali na kufanya maamuzi ya kusema tunaahirisha uchaguzi. Tutaingia kwenye mgogoro mbaya wa kikatiba na hatimaye tutajikuta kwenye mashinikizo yasiyo na sababu. Machangamoto yanayotokea kwenye mambo na mwendo ni sehemu ya maisha, yanapaswa kufanyiwa.
Jambo la tatu akaniambia, katika ukingo wa majira ya kampeni kuanzia mwezi wa 6 kwenda mpaka mwezi wa 7 patatokea wajumbe watakaoshuka kutoka juu, na hao wanatoa amri ya kuachiliwa kwa kiongozi mkuu wa upinzani.
Messengers.
Nikaona wakisema kwa sauti kubwa, mwachieni, mwachieni. Na Mungu akaniambia kwamba muda sio mrefu anakwenda kuachiliwa, sio kwa sababu ya bunge la Ulaya, kwa Sababu hilo ni jambo la kiroho, waliomshikilia wana nguvu ya kiroho.
And
Kaniambia mpaka wajumbe hawa wawili watakapokuja kushuka na wakatangaza ya kwamba aachiliwe.
messengers,
Nalimuona wakimfungua Tundu Lissu, nikaona akitoka na lango kubwa mithili ya malango ya nchi ya Misri, na mmoja aliye kiongozi wa siasa upande wa upinzani alitoka kwenye lile lango, nikamtambua, na alionekana kupewa uso mwangavu, lakini alikuwa ni mwenye huzuni kubwa sana.
a face. It was very much sorrowful. A face.
Lakini alikuwa ni mwenye huzuni kubwa sana.
It was very much sorrowful.